Na kimsingi kutano letu hili sio la mara ya kwanza, ni kawaida yetu sisi vyama rafiki. Na hapa nipaweke vizuri, watu wanasemaga vyama rafiki na CCM hapana, yani sisi hapa ndio marafiki. Ndio maana CCM hapa hayupo. Angekuwa rafiki yetu na yeye angekuwepo. Kwa vyama rafiki ni sisi ambavyo katibu wetu amevitaja hapa. Imekuwa ni kawaida yetu kukutana na kuzungumza hasa pale yanapokuwa yametokea mambo makubwa ya kitaifa. Tulitegemea kuwa na mazungumzo baada ya uchaguzi mkuu, lakini kila chama kilikuwa kimejifungia kutathmini yaliyojiri kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tulikuwa tumeahirisha, na hatimaye sasa umekuwa wakati mwafaka kwa jambo kubwa hili la kitaifa lililotokea, tukaona hatuna budi kuzungumza. Kama alivyosema katibu wetu wa forum yetu, tarehe 23 mwezi wa 4 2026, tume ya uchunguzi iliyokuwa ikiongozwa na Jaji Chande ilipeleka ripoti yake mbele ya rais, na tulipata kusikiliza hotuba yake ambayo ina viashirio vya nini kimetajwa kwenye ripoti. Maana hotuba ile ni kama muktasari wa yale yaliyotajwa kwenye ripoti. Na tufahamu kwamba tume ile ni ya rais na ripoti ile ni ya rais. Kwa hivyo na rais alisema ni ya kwake. Na kimsingi sio tume ya kwanza kuundwa, lakini inaweza kuwa ni tume ya kwanza pia ama ya pili mambo yake kutamkwa hadharani. Kuna tume nyingi zimeundwa lakini mambo yake yalikuwa hayatamkwi hadharani. Kwa hiyo tumpongeze rais kwa kukubali ule udadavuzi wa hotuba ile ya mwenyekiti iliyotupa dira ya namna gani ile ripoti yao ilivyo. Sisi kama vyama rafiki, baada ya kusikiliza na tukatafakari, lakini tulipitia tena ile hotuba ya mwenyekiti. Pasina shaka tumejiridhisha kwamba tume ile imefanya kazi nzuri sana, kwa sababu kuna mambo tulidhani tume ile isingeweza kuyataja, lakini imetaja bayana katika uhalisia wake, haikuficha kitu. Kwa hivyo tumeipokea, tumeikubali na tunaipongeza ile tume kwa jinsi ambavyo imefanya kazi yake kwa weledi mkubwa, kama ambavyo wajumbe wake walivyokuwa wameteuliwa watu wenye weledi mkubwa juu ya masala ya kisheria na utafiti wa kina. Tunaipongeza sana tume ya Jaji Chande. Lakini siku ya ile ya tarehe 23 mwezi wa 4, wakati rais anazungumza baada ya kupokea ile hotuba, kuna neno alizungumza. Alisema anawiwa wakati mgumu sana, kwa sababu yale yaliyotokea Oktoba 29 yametokea kwenye wakati wake, kwa hiyo inamuumiza. Lakini uchaguzi ule, kama mnakumbuka, vyama vilikuwa 18 vilivyoshiriki uchaguzi mkuu, 17 vilivyoshiriki uchaguzi mkuu wa rais. Kwa hiyo inawezekana kabisa, na kwa sababu lile jambo limetokea siku ya kupiga kura, maana yake inawezekana kabisa, bila shaka Mluya kwa sababu alikuwa mgombea wa rais, labda angelishinda na yale mambo yakatokea, mzigo ule ungekuwa ni wa Mluya, ama ungekuwa Doyo, ama Mheshimiwa Kisabia, ama Mwajojele, wale wote ambao waligombea, au Mheshimiwa Kyara, waliogombea urais, ule mzigo ungekuwa kwao. Sasa imekuwa bahati mbaya au nzuri, kwa sababu yeye ameshinda. Sasa sisi wagombea wenzake, kwa tathmini tulioifanya kwenye vikao vyetu, Tumwambie Mheshimiwa Rais mzigo ule sio wake peke yake, kwa sababu na sisi ni sehemu ya kushiriki uchaguzi uliozaa iliyotokea Oktoba 29, na kama tungeshinda sisi miongoni mwetu, maana yake alikuwa lazima aubebe mzigo huo. Asiwe mnyonge na asijisikie mpweke, mzigo ule tunasaidizana naye kuubeba. Sisi ni zao yaliyotokea. Lakini katika muktadha wa namna ya muundo wa ile ripoti ya ile ya tume kwenye kupitia hotuba yao, kuna mambo tumeyaangazia. Watanzania tuna wajibu wa kujifunza katika masuala yaliyotokea Oktoba 29. Tujifunze kama somo ambalo hatupaswi kulirejea. Sisi tunaamini kabisa Oktoba 29 hapakuwa na maandamano. Hapakuwa na maandamano, ila palikuwa na jaribio la mapinduzi, kwa sababu vyama vyetu vinaongozwa na sheria, na sheria imetueleza ni namna gani ya kufanya maandamano. Na taswira ya maandamano kwanza lazima iwe na kiongozi, hiyo timu ya maandamano. La pili iwe na ujumbe kwamba wanaandamana kwa ujumbe upi. La tatu watakwambia wanaelekea wapi. Lakini Oktoba 29 hapakuwa na maandamano, ila palikuwa pana vurugu ambazo tunalisema ni jaribio la mapinduzi. Tanzania ni nchi ambayo imesifika sana kwa kulinda amani. Sisi leo tunaomba tuwatangazie Watanzania sote kwa pamoja tuna wajibu wa kulinda amani ya nchi yetu, ili na watoto wetu na vizazi vijavyo vije viikute nchi ikiwa salama kama jinsi sisi tulivyoirithi kwa waliotutangulia kabla yetu, wakatuachia nchi ambayo iko salama salimini. Na sisi tuna wajibu huo kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa salama salimini. Kwenye ripoti ile, kwenye hotuba ile imetaja masuala kadhaa yanayohusu vyama vya siasa. Ukisoma ile hotuba, sisi wanasiasa tumetajwa mle ndani. Na kama tumetajwa mle ndani, vyama vina sheria yake. Hapa tunatoa wito kwa msajili wa vyama vya siasa kuhakikisha anaitisha baraza la vyama vya siasa haraka iwezekanavyo, ili twende tukajadiliane kwenye baraza yale yote ambayo vyama vimetajwa. Tukajadiliane, tukaambizane, tukakosoane na tuone kwamba ni namna gani ambavyo vyama pia vitakumbushwa utii wa sheria ya vyama vya siasa na sheria zinginezo pasipokuwa na shuruti. Kwenye ripoti ile, kwenye hotuba ile ukiangalia, wenzangu watasema imeangazia vichocheo vilivyosababisha yaliyotokea Oktoba 29. Vichocheo vile vinatengeneza taswira ya kijinai. Sisi tunavitaka, maana sio kuviomba, vyombo vya ulinzi na usalama. Haihitaji kuundwa tume nyingine yoyote ya kujadili, vihakikishe vinashughulikia yale yote yaliyotajwa kwenye ripoti ile kuhusu wale wote ambao walishughulika na swala la uvunjifu wa amani. Na sisi tunapendekeza, kwa sababu jambo hili limejirudia kwa mara ya pili, 21 lilitokea Zanzibar 2001 na sasa limetokea 2026 kwa upande wa Tanzania bara, vihakikishe kwamba wanawekwa hadharani waliohusika wote, ili iwe fundisho na onyo kwa kizazi kijacho, na wao wasiweze kutenda yale ambayo wazazi wao waliyatenda makosa hayo. Wabainishwe hadharani, wawekwe mbele ya vyombo vya sheria, na sheria itoe haki dhidi yao. Haki huwa ziko mbili za msingi kabisa. Kuna haki ya kutiwa hatiani na kufungwa, Lakini kuna haki ya kuachiwa kuwa huru. Kwa zote hizi ni haki za kisheria. Kwa hiyo hawa watu ambao wametajwa, vyombo vya ulinzi na usalama lazima vihakikishe kwamba vinawashughulikia. Kwa upekee na umuhimu, tutumie nafasi hii pia kuvipongeza vyombo vya ulinzi na usalama. Waandishi wa habari wengine tulikuwa wote kwenye misafara ya kampeni, mlikuwepo. Kwa mara ya kwanza tumefanya uchaguzi tukiwa wagombea wa urais, ubunge, udiwani na wanachama wetu tukiwa na urafiki na vyombo vya ulinzi na usalama, hasa polisi. Hatukugusana maungoni. Kila mmoja alitekeleza wajibu wake, tunawapongeza. Na huo ndio utaratibu. Kama sisi raia tunatii sheria bila shuruti, basi na wao watii sheria bila shuruti dhidi ya raia, tutakuwa tuko salama, hatutagusana maungoni. Lakini kwa mara ya kwanza uchaguzi huu umefanyika pasipo kukaa kikao cha kamati ya maadili ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Maana yake hapa tunaipongeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa masomo na mafundisho mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyatoa juu ya sheria ya vyama vya siasa. Maana yake tumeitii na kuielewa. Ndio maana makosa ya uvunjifu yanayopelekea kuitishwa vikao vya kamati ya maadili, uchaguzi huu kwa mara ya kwanza vikao hivyo havikufanyika. Baada ya kusema haya, sasa Mheshimiwa Doyo nikukaribishe, alafu kutoka Mheshimiwa Doyo atafuata Rai, atafuata Mheshimiwa Ameri, alafu atamalizia